Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Licha ya jitihada zinazochukuliwa na serikali kupitia Wizara yake ya Afya Zanzibar katika kuhakikisha wananchi wanapata afya bora na kuwakinga na maradhi mbalimbali, jamii imetakiwa kusaidia jitihada hizo kwa kuweka mazingira safi na salama ya kujilinda na maradhi ya mlipuko. Amesema hayo Naibu Mkurugenzi Kinga na Elimu ya Afya Zanzibar Dr. Salim Muslim wakati akizungumza na wadau wa afya katika mkutano wa tathmini ya chanjo ya kipindupindu na hali ya Uviko 19 katika ukumbi wa Chuo cha Utalii Maruhubi. Amesema kila mmoja ana dhima ya kujilinda na maradhi ya mlipuko na itakuwa ni mojawapo ya kinga ambayo itasaidia kuwalinda wengine na magonjwa hayo.
Imejikita katika kusaidia watu ili kila mtu awe yuko na afya bora. Kwa hivyo hii ni fursa ambayo kila mmoja wetu anatakiwa aichukue. Sisi kama wataalamu wa afya tumekwenda kwenye TV tukatoa utaalamu kidogo ili watu wapate kuwa na ufahamu wa umuhimu wa hii chanjo. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba ni jukumu la wananchi vile vile kuchukua hii fursa na wakaitumia. Kwa hivyo si swala ambao unaweza ukasema la kusuasua, ni jukumu muhimu sana na kila mtu apate kufahamu ana dhima kubwa, kwa sababu ukijiprotect wewe kuna mawili. Ukijiprotect wewe automatically you protect those around you. Kuna kitu kinaitwa herd immunity. Wewe ukishakuwa umekuwa protected, it means ile alokuwa hapa akikupa maradhi wewe una resolve kwa hapa hayapati. Kwa hivyo the more you have more people, una maintain ile herd immunity at stance ya population level.
Akizungumzia juu ya mpango mkakati kwa ajili ya chanjo ya awamu ya pili, amewataka wasaidizi wa afya jamii kuweza kutambua mfumo wa maisha ya watu wanaowapatia huduma hiyo pamoja na kuongeza uhamasishaji elimu na utoaji wa huduma ya chanjo kwa jamii kuweza kujitokeza kwa wingi kufanikisha zoezi hilo.
Mpango huu wa kupiga vaccine, unaweza ukaenda usubuhi pale ukakuta changamoto ambazo zinakufanya wewe usiweze kupata watu. Change it. Unafahamu? Unapokwenda sehemu ukaikuta situation, deal with it as it is. Usikae tu vile vile kwa sababu buku linasema hivi. Muhimu ni kuinoculate. Maanake mimi natabu. Sasa kitu cha umuhimu ni kudeliver. Sasa unapokwenda kule kama wewe local person, unatakiwa ufahamu movement ya watu wako.
Mwakilishi wa shirika la afya WHO Dr. Vendelin Simon amesema ni vyema kuongeza mashirikiano ya kuhakikisha chanjo hizo zinamalizika ili kufikia malengo ya upatikanaji wa kinga kamili.
Kwa hiyo mimi niwaombe tushikamane, asilimia ile 84 tunaweza tukaifikia. Wale ambao labda waliishia kwenye 58 kutokana na changamoto ambazo wanazijua, wanaweza wakazifikia na wakazidi, kwa sababu bado nafikiri kwa mwelekeo dawa zitabaki na hatutegemei kutupa dawa, ni mwiko. Ambazo tulizo nazo na ambazo zimebaki ni kama milioni 300 kasoro. Kwa hiyo ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tusingependa labda mambo mawili yatokee, tukae nazo mpaka ziseme kwamba muda wake umepita, au tukakaa nazo tu tukashindwa kuzitumia, kwa sababu nayo inaleta picha mbaya kwa taifa. Kwa hiyo mimi niwaombe kwanza, niwape pongezi, niwape shukrani. Wabara sisi tunaita kongole, shukrani. Lakini vile vile kama ni mchezo tumeucheza nusu, hiyo nusu nyingine twendeni tukaimalize kwa nguvu ya ziada.
Akiwasilisha maoni mmoja wa wadau katika mkutano huo, amesema ni vyema kuweza kutafuta njia ya muda mrefu ya kinga ya kipindupindu.
Lazima tuwaze pia na kuintegrate long term solution katika hili ambapo tunaweza kufanya kupitia campaign za hii chanjo. Wazo langu ni kwamba wakati tunatoa hizi kampeni za chanjo, elimu ya afya kwa wananchi, tusifocus sana kwenye kuongelea chanjo, bali pia tu base pia katika upande wa pili, tuangalie maji salama. Kitu kimoja kuweza kuwa equip wananchi nacho ni kwa mfano kuwapa elimu juu ya kutibu maji nyumbani, njia mbalimbali ambazo unaweza ukatibu maji nyumbani. Sawa.
Pamoja na proper sanitation and hygiene, hiyo elimu pia iingizwe vizuri katika kupiga kampeni za chanjo. Yani ni mambo ambayo yanaenda sambamba na ni moja kati ya very important issues to consider ili kuweza kufanya hii kuwa our short term na long term solution.
Chanjo ya awamu ya pili ya kipindupindu inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 26 na 29 mwezi huu. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.